Lakini pia niwaombe wana Simba, katika vipindi vigumu, moja kilichohitajika busara sana ituongoze. Lazima hekima itusimamie wana Simba. Huko msemo mmoja, dada yangu Mama Doris, mama wa Demwai, aliwahi kunambia na ananisisitiza sana. Anasema ukimuona nyani mzee basi ujue amekwepa mishale mingi. Ukimuona nyani amezeeka basi ujue kapita njia ngumu nyingi.
Mangungu nalo.
Ili tufike kwenye mafanikio Simba lazima hii hali tuipite. Na siku zote mimi muumini wa dini ya Kiislamu, kuna sehemu moja Mungu aliposema makana Muhammadun aba ahadin, nisikilize wewe.
Nakusikiliza sasa.
Anasema nimewaletea mtume ili awe kigezo chema kwenu, ndivyo akawe kigezo chema kwenu. Sisi mtume wetu katika imani ya Kiislamu alipita kwenye njia ngumu. Ilifika mahala mpaka Mungu alimuondoa kwao alikozaliwa na mama yake na nini baba yake Maka. Mungu akamwambia nenda Madina.
Nataka kusemaje sasa? Kama mnapitia nyakati ngumu sana.
Biblia ukisoma, Yesu Kristo alipita pia kwenye njia ngumu. Kwa imani ya Kikristo alikamatwa akatungikwa msalabani. Lakini njia ngumu zote hawa viongozi wa dini niliozungumza walikwenda wakafanikiwa. Mimi naamini, naambia wana Simba tunapita kwenye njia ngumu, lakini mwisho wa siku tunakwenda kufanikiwa.
Bwana Mikoi, baada ya hilo bwana, jioni usiku saa 1 ikawa hali nzuri kwenye
Ya mkutano tumemaliza. Nimesema mimi napiga loki nyinyi hamwezi kuchomoka waandishi. Ah, wewe tulia wewe. Twende twende.
Bado la mwisho, bado la mwisho.
Loki loki loki. Mimi nimesema napiga loki.
Bado la mwisho.
Sikilize la
Bado la mwisho. Kwa namna ambavyo Mangungu kutokea mwaka jana nadhani mkutano watu mnalalamikia sana, sasa hizi watu wanalalamika sana. Nadhani ni wakati wake wa step down. Kwa maana kuachia ngazi.
Siwezi kumsemea.
Kuachia ngazi na
Siwezi kumsemea kwa sababu amekaa pale kwa mujibu wa katiba klabu ya Simba.
kwa unavyoona wewe.
Mavara, siwezi kumsemea kwa sababu amekaa pale kwa mujibu wa katiba ya klabu ya Simba.
Na mimi kwa semekana hivi, nyinyi hamna mamlaka kumtoa.
Leo ni mwezi wa ngapi?
mwezi wa 12.
Wa 12.
Tumebakiza miezi 6 kwenda kwenye mkutano mkuu wa uchaguzi wa Simba Sports. Wanachama wa Simba watakwenda kuamua.
Akigombea tena wewe utamchagua.
Siwezi kumpangia, ana haki yake ya msingi. Kila mwanachama wa Simba ana haki ya kugombea na ana haki ya kuchaguliwa. Yeye ndo mwenye maamuzi yake ya kuona ana haki ya kuendelea kugombea ili achaguliwe au ana haki ya kwenda kuchagua tu kama sio mgombea. Hiyo ni haki yake, siwezi kumsemea. Ili waandishi mtafuteni hilo jibu, mnafikiri mwenyewe mwenyekiti ana uwezo wa kulijibu zaidi.
Pengine akiingia kwenye ving'anyanyiro, pengine labda unaweza kumpa nafasi.
Part tense, nyakati hizo ndo nitaweza kujibu hilo swali, si sasa.
Ni kama uso wako unamkataa vile.
Wakati ukifika nitaongea na nitajua wapi kula yangu inakwenda. Wakati wa kampeni Simba hujafanyaje? Haujafika.
Basi sawa Mikoi, turudi huku bwana, saa 1 kamili za usiku hapo jana pale
Sawa. Jezi zimekuwa nzito leo Kisugu.
Siko poa. Jezi haiwezi kuvaliwa kila siku, lakini kwa mujibu wa taratibu unaweza kuvaa pale ambapo unapoona kwamba panastahili kuvaa jezi. Alafu jezi ni mali yangu, navaa vile ambavyo mimi ninavyojisikia. Kwa hiyo jana nimevaa jezi, leo nimeamka sikuvaa jezi.
Bwana Mikoi, nianzie kushoto, nianzie kulia kwangu.
Hatujakuzoea.
Wewe tunakupa fursa
Kokote utakapoanzia, utakapokuja ndivyo ambavyo nitakapopokea.
utakapokuja.
Ndivyo ambavyo nitakapokupokea.
Basi ngoja mimi nije kwa staili ili unipokee vizuri. Tuanzie hapo siku ya jana kwenye kikao cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Mambo yalikuwa mengi kweli kweli. Wana Simba, mnasemaje juu ya kile kilichozungumzwa kwenye mkutano mkuu wa klabu ya soka ya Simba hapo jana kunako majira ya mchana?
Ya, mimi naamini kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo alivyoniamsha salama siku ya Jumatatu, lakini kikubwa kwa namna ambavyo waandishi asubuhi tumeonana ili mradi weza kujadili mambo mawili matatu. Lakini najua dhamira na mioyo yenu, na nikiangalia nyuso zenu waandishi wa habari, nini ambacho mnakihitaji kutoka kwangu. Kikubwa tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, naamini kile ambacho mlichokihitaji kutoka kwangu mtakipata. Kila mmoja nafikiri alikuwa shuhuda. Kwanza niwapongeze waandishi wa habari kwa namna ambavyo mnajitolea juu ya timu yetu. Sura zote ambazo naziona hapa mbele yangu, kwa maana ninyi waandishi wa habari jana mlikuwepo katika mkutano wa klabu ya Simba, katika mkutano wa mwaka, katika mkutano wa kisheria, katika mkutano wa kikatiba, na kile ambacho kilichotokea nanyi mlikuwa mashuhuda kwa namna moja au nyingine. Lazima niseme Yako mambo mazuri ambayo kwenye mkutano yalitokea, lakini yako mambo ambayo sio mazuri kwenye mkutano ambayo yalifanyaje? Yalitokea. Kila mmoja alikuwa shahidi, kila mmoja aliona. Lazima niseme kwa kile ambacho kibaya kilichotokea au si kizuri ambacho watu wamekishuhudia, lazima tukizungumze, kwa sababu mkutano wa Simba si mara moja wala si mara ya kwanza kufanyika. Na kwa bahati mbaya, bahati nzuri, mimi katika wanachama ambao wamekuwa na nidhamu kubwa kuhudhuria kwenye vikao vya Simba ni mimi. Nimevishuhudia vikao vyote kwa namna moja au nyingine, mpaka jana chengine ambacho nimekishuhudia. Namshukuru Mwenyezi Mungu aendelea kunipa afya njema na kushuhudia.